Hello, habari. Ni katika kipindi cha Wazamani Acoustic leo ni Ijumaa nyingine tena tukiwa na Brother Joshua. Brother Joshua, karibu sana.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia furaha, najisikia amani pia.
Ya, kama kawaida yetu, Ijumaa huwa tunakuwa na kipindi pendwa cha Acoustic Session na tunakuwa na mgeni anatubariki. Brother Joshua, umejiandaje kwa Ijumaa ya leo?
Naamini Mungu ameniandaa vyema.
Nakupa dakika moja kuelezea kipindi cha Wazamani Acoustic Session ilivyokuwa mbaraka kwako na leo unaenda kuwabariki wengine.
Mara ya kwanza nakiona nilifurahi sana, nikaona ni fursa ambayo pia vijana wanapata kuweza kuwabariki watu wengine kule nje. Na
Naam.
ni shukuru tu Wazamani Classic Studio kwa kunipatia nafasi pia kuja kuhudumu katika siku ya leo.
Okay. Basi watazamaji wetu, karibu kikubwa. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti zetu za Wazamani Music Studio. Na mimi ni producer Dora ambao niko hapa, tutakuwa pamoja nasi na walioko nyuma ya kamera Jioni pamoja na Masunga. Karibuni katika kipindi cha leo, mbarikiwe.
Hapo mwanzo nilitanga mbali nawe Bwana, pasipo tumaini. Siku moja nkakutana na Yesu, kanishika mkono nami na furaha, kwa kuwa ameniokoa. Nina amani na ni huru pia, furaha yangu imeongezeka. Yu mwema Bwana wangu Yesu, yu mwema Bwana wangu Yesu, ajua shida zangu na matatizo yetu, najua ni mwema Bwana, kwa kuwa ni msaada wangu wa milele. Nitaimba siku zote, nitasifu kwa kuimba, kutukuza juu ya uweza wake milele na milele, kwa sababu ni Mungu wa pekee mwenye rehema na msamaha. Yu mwema Bwana wangu Yesu, yu mwema Bwana wangu Yesu, ajua shida zangu na matatizo yetu, najua ni mwema Bwana. Mungu mwenye rehema, msamaha kwa wakutafutao, pendo lako la dhati tulipopotea katika dhambi. Ni mwema Bwana wangu Yesu, yu mwema Bwana wangu Yesu.
Hapo mwanzo nilitanga mbali nawe Bwana, pasipo tumaini. Siku moja nkakutana na Yesu.